Ukiambiwa kwamba duniani bado haujaona wala kusikia yote, basi uwe mwelewa kidogo. Sasa hii ni story kutokea Mexico na kuna hii habari ambayo ina trend sana, nikasema nikusogezee pia. Mabaki ya watu ambao wanadaiwa kwamba sio binadamu yameweza kuwasilishwa kwenye bunge la nchini Mexico. Sasa mtaalamu wa ufolojia Jumanne, wakati wa kikao cha kwanza cha bunge nchini humo, amejadili na kusema kwamba kuna mabaki ambayo ameyapata na yanasadikika kwamba sio ya viumbe wa kawaida. Sasa haya ni mabaki ambayo yametafsiriwa ama kuweza kulinganishwa na viumbe aina ya aliens. Mtaalamu huyo Jamie alifichua mabaki haya ya viumbe wawili wenye mikono yenye vidole vitatu, lakini pia walikuwa na vichwa vikubwa, na wameeleza kwamba ni wale viumbe ambao wanatokea kwenye UFOs. Sasa kulingana na Jamie amesema kwamba viumbe hawa walipatikana nchini Peru mnamo 2017 na waliweza kuchunguzwa kutokea kwenye chuo cha kujiendesha cha Mexico na walikadiriwa kuwa na umri wa hadi miaka 1800. Mwanaufolojia huyo pia aliweza kutoa ushahidi na kusema kwamba asilimia 30 ya viumbe hawa baada ya kufanyiwa DNA wameweza kugundulika kwamba sio viumbe ambao wanaendana na mageuzi ya binadamu kwenye dunia hii, yani hakuna kipimo ambacho kinaendana na kiumbe yoyote ambaye anapatikana kwenye dunia hii hapa. Na hii ni kulingana na x-ray ambazo zimeonyeshwa hapo. Kiumbe mmoja aliweza kupatikana akiwa na ovary yenye vipandikizi ambavyo walivifanyia vipimo na kuonekana kwamba hakuna kitu ambacho kinaendana na DNA ya nyama au binadamu katika dunia yetu. Sasa Jamie aliweza kuhojiwa sana kwa sababu alikuwa haaminiki, kwa sababu pia utafiti wake wa mwaka 2015 aliweza kutafiti na kusema kwamba amegundua alien ambaye alikuwa amezikwa katika maeneo ya Peru pia, lakini walipokuja kufanya uchunguzi waligundua kwamba ni mabaki ya mtoto ambaye alikuwa na tatizo la kuwa na kichwa kikubwa ama ulemavu. Kwa hiyo kwa tafiti hizo sasa jamaa bado anaangaliwa na kufanyia utafiti mkubwa kulingana na hivi vitu ambavyo vimepatikana, japokuwa ukiangalia kwa picha tu unaona kabisa lazima kuna utofauti mkubwa wa viumbe vinavyopatikana katika dunia yetu na vile vinavyosadikika kwamba ni alien. Wewe una maoni gani baada ya kuona hii video? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.